Kijiji cha Sakila kata ya King'ori wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamelalamikia kitendo cha kubomolewa nyumba zao zipatazo 17 na kuwakosesha makazi, hivyo kuiomba serikali kuwasaidia. Baadhi ya wakazi hao wamezungumza siku chache mara baada ya nyumba zao kubomolewa na wameiomba serikali ifanye utafiti wa kina ili kubaini chanzo cha wao kubomolewa nyumba zao bila taarifa na kusababisha hasara ya mazao kutokana na kufyekwa wakati wa zoezi hilo la bomoa bomoa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baadhi ya nyumba zinazodaiwa kubomolewa na viongozi wa kijiji cha Sakila wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kwa madai ya kuwa wamepata kibali toka mahakama ya ardhi, huku wananchi wakidai kuwa hawakuwahi kupewa barua zozote za kuwataka wapishe katika eneo hilo ambalo linadaiwa kuwa ni mali ya kijiji. Wakazi hao wakizungumzia kuhusu hatua hiyo, ambapo wamesema hivi sasa hawana makazi na hivyo ni bora serikali ikaingilia kati swala hilo ili iweze kuwasaidia.
Sikitika sana kunivunjia nyumba yangu. Au nilijengewa na wafadhili wangu. Nimetoka shambani nimekuta watu wanavunja nyumba bila malipo, bila taarifa lolote. Nasikitika sana. Naomba sana. Sasa hivi niko porini nahangaika na watoto wangu.
Kijiji kikiwa kinaniangalia, eti mimi nimeishi hapa na watoto wangu wajukuu. Siku moja natoka shambani nakuja nakuta nyumba ikibomolewa. Watoto wangu mmoja alikuwa amejifungua, nikakuta ametolewa huko nje, ametupwa huko nje na katoto kake, na ndio amemaliza siku 8 tangu ajifungue.
Wamekuja wamevunja maeneo haya bila taarifa ya aina yoyote. Kuna eneo lililokuwa na mgogoro la mtu ndugu yangu mmoja ambaye ndiye alikuwa ameshtakiwa mahakamani na akapewa oda ya kuvunja nyumba mbili na sio zote.
Hapa ndipo ninapoishi kwa sasa hivi. Baada ya kuvunjiwa nyumba yangu, yeye naishi kama mkimbizi. Nyumba yenyewe ndio hii hapa, ni gofu la zamani linavuja. Yaani usiku mvua ikinyesha ni kwamba unasimama mpaka asubuhi panakucha.
Balozi wa eneo hilo David Mnyambwa amesema hakukuwa na mgogoro wowote baina ya wananchi na kijiji, jambo ambalo linawashangaza.
Hatukuwa na mgogoro wowote na kijiji, lakini wamekuja wamevamia maeneo, wamekuja na maskari wakatishia na bunduki, wakavunja nyumba zetu zote. Mpaka sasa hivi hapa hatuna mahali pa kuishi, tunateseka na bado tunaendelea kutishiwa maisha.
Mmoja wa viongozi anayedaiwa kuhusika na zoezi hilo la uvunjaji nyumba kinyemela, alipoulizwa alidai kuwa hana jibu.
Sema kwa leo sitaki kutoa maelezo yoyote, sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Kwa leo sitoi maelezo yoyote.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha Hasna Mwilima amesema hakufahamishwa kuhusu zoezi hilo la bomoa bomoa, na hivyo amemwagiza afisa tawala wa wilaya hiyo na afisa tarafa wa King'ori kwenda kufuatilia tatizo hilo ili kuona namna ya kuweza kuwasaidia wananchi hao.
Mimi nikiwa mtawala wa Arumeru, ili jambo limenisikitisha na maamuzi niliyofikia nimempa maelekezo afisa tawala amchukue afisa tarafa ya King'ori, maana kijiji cha Sakila kiko ndani ya kata ya Kikatiti. Kwa hiyo itabidi waende kule wazungumze na wananchi, tupate na hizo nakala tuweze kuona kwamba ukweli uko wapi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.